Sisi kama mkoa, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambaye anatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya mazoezi katika kila mwezi, tumejiwekea utaratibu kuwa kila Jumamosi ya pili ya mwezi wakazi wa Dodoma tunakusanyika, tunafanya mazoezi kwa pamoja. Na hivi sisi kama waratibu wa mkoa na wasimamizi wa shughuli zote za maendeleo ikiwemo pia ulinzi na usalama, tumefanya vikao vya kimkakati wa viongozi wa jogging clubs zote zilizopo katika mkoa wa Dodoma. Tulikaa nao tukaweza kujadili jambo hili jinsi gani tuweze kulifanya kwa pamoja. Kwa umoja wao walikubali kuwa tarehe 14 ya mwezi wa 12 ndio tutakuwa na mazoezi ya pamoja. Jogging clubs zote za katika mkoa huu zitakutanika hapa ziweze kufanya jogging. Dhana ya mazoezi haya ni kwanza kufanya kupingana na magonjwa yasiyoambukizwa. Lakini la pili kufanya miili yetu iwe na afya njema. Lakini la tatu kujenga umoja wa wana Dodoma. Tunakaa hatuna mazingira ya kukutana kila siku, na tusikutane kwenye nyama choma tu na huko kufanya vitu vingine, hapana. Hata katika matukio ya kufanya mazoezi kama haya tunakutanika. Lakini pia tunakutana sehemu zingine za kujanisha Dodoma yetu. Sisi kila tarehe 18 ya kila mwezi uwaga tunakutana eneo ambalo mkuu wa mkoa anatoa maelekezo, tunakutana tunapanda miti kwa pamoja. Mwezi wa 10 tulipanda miti 780 na mwezi wa 11 tulipanda miti 492 na mwezi huu tarehe 18 tutapanda miti isiyopungua 1000. Hiyo yote ni kufanya Dodoma yetu iwe ya kijani. Kwa sababu walipofika wenzetu wa Dodoma Legends pamoja na Friends of Mheshimiwa Mavunde, sasa imekuwa rahisi kuwafanya wengine wote wawe kitu kimoja katika dhana hii ya kufanya mazoezi kila mwezi. Kwa hiyo tumekubaliana tarehe 14 tutaungana wote kwa pamoja chini ya mama yetu Rosemary Staki Senyamule na mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, tutafanya mazoezi pamoja bila shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio Dodoma. Kama tunavyofahamu, Watanzania wengi wanakutwa na changamoto ya kutaka damu pale wanapopata changamoto za matibabu. Kwa hiyo kwa msingi huo naona mahitaji ya damu ni makubwa kwa sababu ya wingi wa watu waliopo Dodoma, lakini watu wanaotumia barabara na za usafirishaji zilizopo Dodoma. Kwa hiyo tukasema kundi hili kubwa la watu wasiopungua 1500 siku hiyo ya tarehe 14 ni fursa kubwa ya kuchangia eneo hili la damu. Kwa hiyo wenyewe walisema moja ya kurudisha tabasamu na kurudisha fadhila kwa jamii, watajitolea kutoa damu. Kwa hiyo sisi tumewapongeza na tutaratibu hizo sisi kama mkoa kupitia mganga mkuu wa mkoa ili aweze kupatia maeneo sahihi watu ambao watajitokeza kutoa damu. Na tunawaalika sio hao tu, yoyote yule mzalendo anayejali afya na uhai wa binadamu, tafadhali ajitolee siku hiyo tarehe 14 kuja kutoa damu kwa hiari.
Kwa majina naitwa Shadai Hassan, ni mwenyekiti wa Friends of Mavunde. Shughuli hii tunaifanya kwa kushirikiana na Dodoma City Legends, na haya ni masuala ambayo pia amekuwa akiyafanya Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kuhakikisha anagusa watoto wanaotokea katika mazingira magumu, kuhakikisha anagusa watoto yatima. Kwa hiyo kama sisi ambao tuko katika jimbo hili la Dodoma, yote kwa yote tunafanya katika kuhakikisha tunamsapoti Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde katika harakati zake, lakini pia viongozi wetu hapa katika mkoa wa Dodoma tukiongozwa na Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, pamoja na mkuu wetu wa wilaya Alhaji Jabiri Sheikh Meli na viongozi wote wengine katika jimbo hili la Dodoma, wamekuwa ni watu wakijitoa sana katika kuhakikisha wanasaidia watoto wanaotokea katika mazingira magumu, kuwasaidia watoto yatima. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kuendelea kuenzi harakati na jitihada ambazo zimekuwa zikiendelea kufanyika na viongozi wetu katika jimbo hili la Dodoma mjini.
Kwa majina naitwa Nasoro Idi Chifu au jina maarufu Captain Cholo. Dodoma salama inawezekana. Tunaomba wana Dodoma tuje tujumuike wote. Asubuhi jogging tutaanzia kwa mkuu wa mkoa, tutakwenda baadaye kupeleka misaada kwa watoto yatima Ndachi kituo kule. Karibuni sana wana Dodoma, tunawapenda, mje mjumuike na sisi.
Naitwa Mariam Hamisi Risasi, ni katibu Friends of Mavunde mkoa wa Dodoma. Ndugu wananchi, karibuni katika siku yetu hii muhimu, siku ya tarehe 14 mwezi wa 12. Ni siku ambayo itafanyika tukio kubwa sana katika mkoa wetu wa Dodoma. Tutakuwa na jogging saa 12 asubuhi. Mchana tutakuwa na tukio la kwenda kwa watoto yatima kwa ajili ya kwenda kuwa pamoja na watoto yatima na kurudisha tabasamu kwao.
Kwa ndugu wananchi, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Sheila Chinja, ni mwenyekiti msaidizi wa taasisi ya Dodoma City Legend Family. Ya taasisi hii ni ya wazao wa Dodoma, waliozaliwa Dodoma, waliosoma Dodoma, tuseme walioishi Dodoma, ingawa kuna wengine wako katika mikoa tofauti tofauti, lakini yeye bado ataendelea kubaki kuwa mzao wa Dodoma. Katika mkoa wetu wa Dodoma tarehe 14 tunaenda kufanya jambo kubwa ambalo jambo hilo linaenda kuipa fahari mkoa wetu wa Dodoma. Jambo la kwanza, asubuhi tutakuwa tunafanya jogging kwa ajili ya kuweka miili yetu sawa, lakini pia siku hiyo ni siku ya uzinduzi wa taasisi yetu au wa kikundi chetu cha Dodoma City Legend Family, ambayo uzinduzi huo utaambatana na kwenda kupeleka tabasamu kwenye kituo cha watoto yatima cha Kadiria ambacho kinapatikana Ndachi. Wito wangu mimi kama mwana Dodoma, mimi kama mzao wa Dodoma, kuwakaribisha wana Dodoma wote tuweze kuungana kwa ajili ya kurudisha tabasamu kwa watoto wetu, lakini pia tuweze pia kuungana kwa ajili ya kuletea maendeleo mkoa wetu wa Dodoma.